Happy 88 Day kwa wakulima wote Tanzania, lakini pia Happy Derby Day kwa wanasoka wote waliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ndiyo siku ya kivumbi na jasho, leo ndiyo dabi ya Kariakoo, lakini hapa tumekutana kwenye mchezo wa ngao ya jamii, nusu fainali ya ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga, mbungi ambayo itaonyeshwa saa 1 kamili usiku kupitia hapa dimba la Benjamin Mkapa. Manara TV tumefika hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kitu kutoka hapa viunga vya Benjamin Mkapa. Naam, hali ya uwanja kama ambavyo unaishuhudia taratibu kabisa, mashabiki wameanza kusogea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mbwembwe kweli kweli, tambwe kweli kweli wakipita nazo hapa. Wapo mashabiki ambao wamejichora rangi za kijani na njano, lakini alikadhalika kwa upande wa mashabiki wa Simba nao wamesema hakika leo wanataka kuonyesha nchi Simba imesajili kweli kweli, na Yanga pia ndivyo hivyo wanavyosema. Lakini mashabiki bwana, maendeleo hayana chama. Shabiki wa Azam FC huyu hapo naye ametinga hapa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba anakuja kutazama mtanange huu kupitia kutokea hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki kama ambavyo unaona hali ya uwanja bado ni mapema sana, lakini mashabiki wameanza kusogea taratibu taratibu na kuja kuitazama mbungi hapa Benjamin Mkapa. Namuona mama amependeza kweli kweli. Dada, habari yako?
Nzuri, salama, asante.
Salama? Umependeza kweli kweli. Mapema kabisa umewahi hapa Benjamin Mkapa.
Ndiyo, nimewahi leo mapema tu.
Ndiyo. Pengine mchezo wa leo una utabiri ukimalizika kwa matokeo ya ngapi ngapi?
Yaani matokeo ya leo natabiri 5-1.
5-1. Mwananchi mmejipanga?
Tumejipanga kweli kweli.
Hamtaki mchezo.
Yaani hatutaki mchezo wala yaani hatuna bambamba. Nadhani kikosi wamekiona.
Kwa Simba hii nadhani 5 mtafanikiwa?
Tunafanikiwa sana tena mapema kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza 5.
Kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili 2.
2.
Jumla 5.
Jumla 5. Du, asante sana.
Haya, asante na wewe.
Lakini hapa namuona dada amevaa jezi ya Simba. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana, umependeza sana na uzi wa Simba. Sawa, nini ambacho unatamani kukishuhudia katika mchezo wa dabi ya leo?
Yaani ushindi wa leo
Goli ngapi unamua mtani?
3 tu zina Ndio.
3 tu zinamtosha. Lakini wao wamejipanga, wanasema wanataka kuwafunga 5 tena.
5 majaliwa Mwenyezi Mungu hapo hapo uwanjani.
Wewe unaona kwa Simba hii mlivyosajili au Yanga ataweza kuwafunga nyie 5?
Lazima tuwapige si 5.
Nyinyi ndio mtapiga 5.
Yaani lazima iwezekane.
Kibao kinageuzwa.
Ndio.
Sawa sawa, niutakie maandalizi mema kwa kutaka kutazama mchezo.
Asante sana.
Mashabiki bwana wanatamani kushuhudia mbungi hii. Mabingwa hawa wa Jangwani, lakini pia mabingwa kutoka Msimbazi. Mambo vipi kaka, unanikimbia?
Bana, poa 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 poa.
Mzima?
Bingwa huyo.
Bingwa huyo hapa. No. Bwana sio poa. Benjamin Mkapa pameanza kuchangamka. Mashabiki wa pande zote mbili hawataki utani. Jambo ni moja tu hapa siku hii ya leo, ni kuja kuitazama mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii. Weka komenti yako hapo mwanasoka, nani ambaye unamuona leo akipeleka timu yake katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii? Kumbuka kwamba ngao ya jamii msimu uliopita waliweza kuchukua Simba kwa mikwaju ya penalty, lakini leo nini kitakwenda kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa? Lakini nikukumbushe tu Azam dhidi ya Coastal Union wanakipiga kule visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Nani kuondoka na ushindi utakaomfikisha katika hatua ya fainali? Weka komenti yako hapo, wewe mwana Yanga, mwana Simba, lakini pia wewe shabiki wa Azam pamoja na shabiki wa Coastal Union. Leo uwanja unafunika kwa mara nyingine tena. Mapema kabisa mashabiki wameanza kusogea taratibu taratibu wakiwa wamevalia jezi zao za rangi ya njano na kijani, lakini pia jezi za rangi nyeupe na nyekundu. Leo hatoki mtu kwa Mkapa. Mambo vipi? Mzima?
Poa poa kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mapema sana.
Mapema kabisa. Leo tunakuja kushuhudia ni mtu anakula kono la nyani.
Kono la nyani.
Kono la nyani, unalijua kono la nyani?
Goli 5 hizo.
Hili hapa, kono la nyani.
Nani Simba kwa nani kono la nyani?
Simba anakula kono la nyani huyo huyo, kwani Simba yupi? Kwani mara ya kwanza?
Kwa Simba hii ulivyoiona goli 5 utakubali kweli?
Huyo si tushazoea bana. Huyo tushazoea wa kwetu bwana.
Mnajipigia tu.
Tunajigongea tu.
Wewe.
Yaani yeye labda apunguze idadi ya magoli, sio kukwepa.
Sio kukwepa.
Akikaa nchale, akilala nchale.
Akisimama bwana, mna uwezo wa kuifunga hizo goli 5?
Akisimama nchale niko naye.
Mvua ikishanyesha bana, ikiacha mifereji yake ya maji atajua liwake. Ikija tena inapitia pale pale.
Wana usajili lakini vijana wadogo wanasema
Si tuna watoto wadogo hawana hata experience, hawajui ya michuano. Dabi tunaiweza wenyewe.
naiweza.
Hawa watoto wadogo hawana kitu yoyote.
Wewe unatafuta
Bado hawajaunganika wenyewe, hawajielewi.
hawajajipata, kwa hiyo
Yaani hawajajipata ndo wanajitafuta wenyewe. Labda tukutane misimu mitatu ijayo.
mitatu
Mitatu ijayo, ila kwa msimu huu hapa waachane nao tu.
waachane nao.
Yaani itakuwa hata wasije uwanjani, watupe pointi 3, wajivunje wakae muhumu.
Bwana, kwa namna ambavyo umeitazama Yanga yako leo, unaona nani anaenda kuzitikisa nyavu leo za Simba?
Uzuri au ubaya kwa wananchi pale, yani kila mtu anatikisha nyavu.
Kila mtu
Sio kashangaa Diarra akaja kufunga.
Diarra.
Hatuna mfungaji sisi, kila mtu mfungaji.
Hasa kwa maana hiyo Yanga unaifananisha na timu gani sasa hivi?
Sisi wote tumepiga Bundesliga.
Ndio
Labda kutufanisha na kina Bayern Munich,
we Madrid, Man U.
Madrid, Man City, hizo ndo vilabu unaweza kutufananisha nao.
Bwana we. Kwa ndani ya Yanga kuna kina Haaland hapo.
Wakina Haaland wako, wakina Hazard wako, yani kuna vipaji kibao. Kwa sababu wao nani wa baridi pale? Si kwa wananchi, kila mtu wa moto.
Kila mtu wa moto.
Kila mtu wa moto.
Mpaka benchi la ufundi.
Mpaka benchi la ufundi.
Hatari.
Wewe unaona mambo madogo hayo?
Umejipanga.
Sisi tumejipanga bana. Huyu mnyama tu yeye ajiandae leo kupigwa kipigo. Si unaona hata mashabiki wao walivyopoa. Wamepoa kabisa, hata jezi hawavai.
Leo ni dabi lakini leo ni birthday ya Aucho. Kwa haraka haraka hapa Simba unamtabilia mambo gani leo? Yaani leo ni birthday ya Aucho, daktari wa Yanga. Lakini pia leo ni dabi. Alafu nusu finali.
Leo hii ya birthday leo. Leo kuna mtu atakuja kula keki na kumwagiwa maji hapa.
Wamejichanganya.
Wamejitimba, wameyatimba.
Bwana we.
Wameyatimba.
Wanasema leo ni siku ya birthday ya Khalid Aucho, daktari huyo kiungo wa mpira kutokea pale Young Africans. Lakini anasema mashabiki wa Simba pamoja na timu ya Simba kiujumla imejichanganya leo hapa, kwani leo kwa sababu ni birthday ya Aucho, basi watakata keki na kula mbele ya mashabiki wa Simba. Mimi sijui nani atakayefanikiwa kuvuka hatua hii na kwenda katika hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii. Mimi sifahamu. Nikwambie tu kama uko nyumbani na hauna mpango wa kuja Benjamin Mkapa, fanya kitu kimoja hapo ulipo, hakikisha kwamba simu yako iko full charge, lakini pia hakikisha kwamba una bando la kutosha, kwa sababu tu Manara TV tuko hapo kukuhakikishia kwamba kila kinachoendelea muda huu hapa mpaka pale mtanange utakapoanza na utakapomalizika, utapata taarifa ya kila kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Utakuwa nami Betha Mswaga, lakini nyuma ya kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu si mwingine ni anaitwa Stanislaus. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia hapa hapa.